Karibu sana, tuko hapa nikukaribishe sana leo, ikiwa ni siku nzuri nyingine kabisa, na ilikuwa ni muda mrefu hatujaonana au pengine ulitumiss kidogo, nami niliwamiss pia. Lakini pia sometimes ukiona kuna ukimya ujue kuna sababu. Kwa hiyo tulikuwa kwa muda kidogo hatukuwa hewani, sikuwa hewani mimi, umeelewa, na ni kwa sababu sana, unajua. Niwakumbushe tu pia, kwa mfano mkiwa mnatazama vipindi kama hivi, mkumbuke pia kutusapoti, kwa sababu unajua hivi vitu huwa vinahitaji vina gharama kifupi, kusafiri kwenda huku kukutana na watu. Kwa sometimes mkiona kimya mjue changamoto sana ni hiyo, kuna kukwama kama huko ambako huwa kunatokea. Kwa hiyo msisahau pia kutusupport kila wakati. Kwa hiyo nikukaribishe sana, leo tuko na mgeni kama kawaida yetu. Katika watu ambao tunawa approach kwa ajili ya kufanya vipindi, wengi huwa wanakataa, japo wako wengine ambao wanakubali, lakini ambao wanakubali wengine huwa wanatupa masharti kwamba yeye kwa aina ya story yake, kwa sababu mengine anaona aibu na nini, jamii itamuonaje, wanaamua kuficha sura zao au tunaficha uhusika wao kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hata huyu tuliye naye leo uhusika wake tuna, kwa sababu ameomba hivyo na sisi tunaheshimu mawazo yake. Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini yeye amepitia mambo ya, alikuwa ameoa, alioa wake wawili, sio kwa wakati mmoja. Wa kwanza alikuwa ni mchawi ambaye alitaka amuue, lakini mke wa pili alikuwa ni mke ambaye alivyomuoa, kumbe yule mke alikwenda kutafuta maagano ya pesa, mali. Kwa hiyo baadaye akataka amuue. Kwa hiyo lakini kwenye kutaka kumuua ikabidi sasa kuna namna ilifanyika, akamuua yeye, kwa akaendelea kunani zile mali. Kwa hiyo ni mambo mengi. Karibu sana. Habari yako?
Safi tu za kwako.
Salama. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mayunga Charles Nyanda,
Ndio.
ni mwenyeji wa Sengerema, kijiji kinaitwa Ngoma. Ndo nimezaliwa hapo Ngoma.
Okay.
Nikasomea hapo mpaka la saba, nikawa nimekuja Sengerema mjini kutafuta tafuta maisha, na baadaye nikavuka kabisa ziwa nikaja Mwanza.
Sawa.
Sasa nilivyofika Mwanza nikawa naishi hapo, nafanya kazi hizi za mashineni.
Okay.
Nilikuwa ni mtu wa mule mashineni kupakia mipunga, mahindi, kushusha kwenye magari. Kuna ndio.
Sawa. Kubeba mizigo.
Sasa nimekaa Mwanza kwa muda wa miaka kama 5. Nikawa nimesema sasa natakiwa nioe. Nikawa nimeelekezwa na bibi yangu. Kuna nanili mjukuu wa rafiki yake na bibi wako Ngudu pale.
Yeah.
Ngudu nadhani mnapafahamu, Kwimba yani.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumeenda tukachumbia, nikawa nimeoa. Nikamleta mke wangu Mwanza hapa. Tukawa tunaishi naye. Sasa kuna wakati safari za kwenda kwao zilikuwa nyingi sana.
Huyo mwanamke.
Ndio.
Eh.
Yani unakuta ndani ya miezi 3 unakuta yani hata mwezi mmoja huwa tu ni safari za kwenda nyumbani.
Kuna shida, kuna nini au inakuwaje?
Hapana, yani japo sababu zinakuwepo, umeona, lakini ni sababu ambazo zinajirudia rudia.
Sawa.
Mama anaumwa. Kwa hiyo sasa, lakini sikuwa na mashaka yoyote juu ya hilo, kwa sababu najua anaenda nyumbani, na bahati nzuri nilikuwa nawasiliana na mama yake. Basi sasa hicho kitu kikawa kimeendelea, tukafika tukazaa, tukabahatika kupata mtoto wa kiume. Sasa yule mtoto kipindi ndo kapatikana, si ndio? Tunamlea mlea ndo amekuwa kuwa kidogo ile, anaanzaanza kuongea ile, anacheza na rafiki zake. Yule mtoto kuna kipindi usiku, yani sikuwahi kujua ni nini huwa kinafanyika, si ndio? Kwa maana labda kuna jambo nilikuwaga nalihisi nilifanyia utafiti. Lakini kuna siku moja usiku liliwahi kunitokea jambo ambalo likanifanya nifanye utafiti nijue ni kwa nini.
Sawa.
Sasa kuna siku moja huyu mwanamke tumelala naye kama kawaida. Mi nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ilikuwa haina umeme.
Kwa hiyo tunatumia simu hizi kubwa, ikifika usiku mnawasha tochi na sola hizi. Zile sola za kuanika zile za juani, si unazifahamu vile vidogo.
Kwa mwanga ni wa simu.
Na mwanga wa simu kwa asilimia kubwa, labda unaenda chooni. Sasa siku hiyo tumelala usiku kwenye mida ya saa 7 saa 8, nikawa nimebanwa mkojo, naamka nikakojoe. Sasa kwenye kuamka cha kwanza huwa nawasha kwanza tochi, kwa sababu hizi nyumba zetu za giza huwezi ukashuka hivi moja kwa moja, unaweza ukakutana na wadudu wakali. Nawasha tochi, naona mtoto hayupo. Kajiuliza, lakini mtoto si tumelala naye tangu mapema, tumekula wote na tukalala. Ikabidi nimwamshe mke wangu kwa sababu lilikuwa ni jambo kidogo linashangaza. Nikamuuliza, mke wangu vipi, mtoto yuko wapi? Mke wangu haitiki huo muda, yuko pale pale kitandani.
Ila yuko wapi? Sawa.
Baada ya muda akaja akanyanyuka, akawa amekaa, akaweka miguu chini.
Kwa muda mrefu ulikuwa unamuita lakini yuko kimya.
Ehe, haitiki wala hatingishiki. Nilichokuja kukishangaa, yule nanilii mwanamke baada ya kunyanyuka akakaa kwenye nani ubavu wa kitanda ule, alafu akawa kama ananitazama, lakini macho kama sio ya binadamu, yani kagandisha macho. Unajua binadamu wa macho yanacheza yenyewe, yale yalikuwa hayachezi na yameganda.
Yeah. Yako vile vile.
Lakini kakaa katika ile hali ya usiriasi ananitazama. Nikaendelea kuwa namtikisa huku namuuliza mtoto yuko wapi? Na yeye akawa ananiangalia tu, mtoto yuko wapi? Akawa ananiangalia tu. Sasa ile hali ya macho yake na namna alivyokuwa, nikaingiwa hofu. Nikaona huyu ngoja nimuache. Nikatoka nje. Toka nje nikaanza kumulika, nikashuka mpaka chini. Sikumuona mtoto. Nikazunguka, nikazunguka, sikumuona mtoto. Sasa ndio inaelekea kwenye mida ya saa 11. Narudi, ndio.
Alfajiri.
Maana nilivyotoka nikasema nikamtafute mtoto, huenda atakuwa alitoka bila sisi kujua. Sasa nimeenda kumtafuta, nimemkosa, ikabidi nirudi. Narudi namkuta mtoto yuko ndani.
Umemkuta?
Nikamkuta mtoto yuko ndani, kalala tena vile vile. Na mwanamke naye nikamkuta hali yake iko sawa. Umeona? Ananiambia sasa unaniuliza mtoto yuko wapi? Si huyu hapa mtoto. Nikamwambia alikuwa hayupo mtoto, usinidanganye mimi, umeona? Mimi nimeamka nimekuta mtoto hayupo. Nikawa nakuuliza wewe na wewe ukaniletea madharau ukawa unijibu. Lakini nikamwambia mbona kuna hali kama sikuielewa? Macho yako yalikuwaje? Yaani haukuwa kama binadamu, umeona? Na hata nilivyokuona ulivyokuwa umevaavaa haukuwa kama nilivyokuzoea, umeona? Akaniambiaje? Unajua mimi nilikuwa tu nimetoka na ile hali ya kusinzia. Umeona? Nilikuwa naota ndoto mbaya, kwa hiyo nikapata mshtuko.
Sawa.
Ehe, baada na wewe kunishtua. Kwa hiyo kama akili iliganda, basi mimi nikamwacha. Maisha yakawa yameendelea. Kwa hiyo kesho yake sikuuliza jambo lolote kwa watu, kwa sababu ni hali ilijitokeza mara moja. Usiku kama kawaida narudi tena, tumekaa, kapika tukala, amani ikawepo kabisa.
Amani ikawepo.
Sasa usiku tena muda wa kulala, si ndio? Kama kawaida. Sasa mimi nikawa nawaza, jana mtoto alipoteaje? Leo itabidi nifanyaje? Niweke kidogo kaulinzi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa siku hiyo nikasema ngoja niweke ulinzi. Yaani nikawa nalala lakini sisinzii ile. Ila naakti kama nimelala.
Sawa.
Nimekaa saa 5, saa 6, saa 7. Nimefika kwenye saa 7 hivi na nusu hivi. Hali ya usingizi kama ikawa nimepitiwa ka usingizi.
Basi nimelala. Nikaamka mpaka kesho yake saa 12 sikuona kitu. Basi nikawa nimeiacha. Sasa kesho yake bana nimekuja tu kulala, si ndio? Imefika yule usiku huo wa sana kuanzia mida ya saa 7.
Ndio.
Nikashangaa mwanamke anaamka. Lakini baada ya kuamka akampiga na mtoto pa, na yeye akaamka, umeona? Huo muda na mimi ikabidi niamke. Umeona? Nilivyoamka, vipi? Hamna tatizo, nataka nimtoe, akafanyaje? Akajisaidia. Lakini hali ambazo niliziona tena zikanitia mashaka.
Yeah.
Nikasema hapa kutakuwa kuna jambo. Sasa kuna mzee tukogo naye mashineni pale. Ikabidi nizungumze hili jambo na tunakunywa naye kahawa pale. Umeona? Yule mzee akaniambia, bana, unaweza kawa mwanamke wako bana ana maarifa makubwa ambayo wewe huyafahamu. Nikamuuliza, sasa mimi nitajuaje? Mzee yule akaniuliza, wewe una kifua hapo ulipo? Nikamwambia mimi kifua ninacho. Akaniambia sio hicho cha kuvutia hewa, kifua cha kuweza kuvumilia mambo.
Sawa.
Nikamwambia ndio ninacho kifua. Akawa amenipa tuunga fulani tu dawa, lakini akaniambia ukifika nyumbani kabla hujaingia ndani tuweke kwenye mkono apitishe hivi usoni.
Sawa.
Umeona? Ukishatuweka uto, kama kutakuja vitu ambavyo havionekanagi wewe utaviona vizuri. Na ukitaka kutoa ili hiyo hali ili zisionekane, utatoka nje tena utarudisha hivi mkono juu ya uso. Kamwambia sawa. Kweli nikafika nikafanya vile.
Yeah.
Sasa sharti ambalo aliniambia usionyeshe umewaona, maana ukionyesha umewaona kama ni kweli, lakini maana hakuna ambaye alithibitisha kama wale watu wako vile.
Yeah.
Basi akaniambia kama ni kweli ukiwaona usionyeshe umewaona,
Kwa hiyo ujifanye kama hauoni kitu.
jifanye uoni.
Sawa.
Basi mimi nikakubali. Nikafika usiku ule nikafanya vile kabla sijaingia ndani. Nikaingia ndani. Siku hiyo tena mimi ndo nilikuwa wa kwanza kulala. Basi na wasubiri sasa, maana nilijifunika shuka hadi usoni.
Yeah.
Nimeweka shuka langu usoni. Mida ile ile mida yao.
Yeah.
Saa 7 imefika. Sasa siku hiyo wakaja watu watatu.
Watatu.
Kumbe wanakujaga watu watatu pale. Wale watu watatu ndo wanafika wanamuamsha yeye, afu yeye naye anamuamsha mtoto.
Sawa.
Sasa kwa kuwa mimi ilionekana siku zile kama nimehisi kitu, wakaja na kitu cha mbadala wa mtoto sasa. Kwa hiyo sasa wakawa wameweka, ila naona kabisa.
Unaona vizuri.
Naona kabisa. Kwa sababu hata namna walivyokuwa wanaamshana wanagusana hivi. Yaani hivyo tu, kuna kale kanini kama kamkia kale. Basi mimi sasa nimekaa na watazama, japo kidogo hali ilibadilika.
Yeah.
Maana katika wale watatu waliokuja nilikuwa ni jambo la kunishtukiza kidogo, kwa sababu wale wote nawafahamu.
Kwa sura, kwa majina au kwa nini?
Yaani nawafahamu ile kwa sura mpaka majina na kijamii vile, kwa sababu mmoja ni mama mkwe kabisa, halafu wale mamama wawili ni wale wa mtaani kwangu sasa pale.
Sawa. Mama mkwe kwa maana ya ndio mama wa huyo mke wako.
Wale wawili ni wawakilishi wa hapo mtaani kwangu, tena watu wenye heshima zao kabisa. Umeona? Sasa walichokifanya, mama mkwe ndo akamchukua yule mtoto, alafu akachukua yule fisi akawekwa pale kitandani, nikawa nimelala naye mimi ndo kama mtoto sasa. Umeona?
Fisi.
Lakini kwa taswira ya kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshawekewa kale kadawa, ndio maana niliweza kujua huyo ni kiumbe fulani, ila yule alikuwa anaonekana ni kama binadamu kwa mtu ambaye hajatumia kale kadude.
Ah. Eh. Eh.
Basi nikawa nimelala naye yule fisi.
Wao wakatoka
Mhm.
wamevaa nguo zao zile nyeusi, tuvitambaa twekundu twekundu tule.
Mm.
Na tuna mchanganyiko vitambaa kama vitatu niliona, na nyeupe ipo lakini sio sana, nyeusi ndo na nyekundu ndo ilikuwa imetawala, wamejifunika vilemba.
Mm.
Basi wametoka, baadaye wakarudi asubuhi hiyo saa 11.
Kwanza waliondokaje?
Yaani walivyoondoka, si ndio?
Mm.
Unajua wale walitokea sehemu ya kona, kona ile ya nyumba, sio sehemu ya mlangoni.
Mm. Yeah.
Na hata walivyotoka walitoka katika mazingira hayo.
Okay.
Sasa kidogo ilinishtua, yani nilikuwa kama naangalia video hivi.
Na uliweza kuvumilia kweli?
Niliweza, lakini sasa hali ilikuwa ni mbaya. Kwa sababu tena mtihani mkubwa uliokuwepo ni nimelala na fisi.
Ehe, kwanza mazingira ya kulala na fisi ilikuwaje pia?
Hapana. Sababu fisi kuna muda, si ndio?
Mm.
Unaweza ukawa umelala hivi, kuna muda kama unaligusa na lenyewe linajifanya kama umeliingilia sehemu yake. Sio unaelewa zile kero za kitandani.
Kwa hiyo linajtingisha fulani kama mko pamoja hivi.
Kwa hiyo unajua kabisa huyu ni mtu. Sasa linapokuwa linatingisha vile unakuwa unahisi au limejua mimi nimelijua.
Ehe. Eh.
Baadaye walivyorudi wakarudi tena pale pale kwa kona.
Mm. Mhm.
Wakaja wakamkusa yule fisi akanyanyuka, afu mtoto ndo akaletwa pale kwenye usawa wa fisi.
Aha.
Alafu sasa na mama mtu naye akakaa sehemu yake. Wale watatu wao wakaondoka.
Mm.
Haya, mimi walivyoondoka tu wale nikawapa kama dakika 20 hivi, nikaamka kwenda kukojoa ili nifute sasa kale kadawa.
Ah, sawa.
Nikatoka nje nikakafuta. Sasa nimerudi, yani kwanza na hema sana,
Mm.
toa upepo sana.
Ndio.
Asubuhi ile nadhani yeye alikuwa ameshaanza kuhisi nimeshtuka, kwa sababu asubuhi hata tunavyosalimiana kuna namna akawa ananionyesha aibu.
Okay. Aibu.
Sasa na mimi niliambiwa unatakiwa uwe na kifua.
Mm.
Mimi nikawa namuonyesha kuchangamka sana ili asipate hisia yoyote juu ya hilo.
Kifua sio cha kuhemea ila ni cha kuvumilia.
Cha uvumilivu.
Sawa.
Kwa sababu mzee aliniambia ikitokea ikawa ni kweli na wakajua, unaweza ukaingia kwenye matatizo makubwa.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambazo huwa zinafanyika.
Ah.
Basi mimi nikarudi kwa mzee. Asubuhi tunakutana pale mashineni, pale pale akaniambia, "Bana, vipi kijana wangu, jana umeonaje matokeo?"
Mm.
Nikamwita pembeni.
Mm.
Mzee bana, matokeo bana ni kama tulivyoyatarajia.
Ndio.
Vile vile ndo tumekuta mambo yako hivyo. Sasa tunafanyaje? Mzee akaniambia mtu angalie na leo tena, alafu ndo tutajua.
Mm.
Kweli na kesho yake ikawa vile vile.
Yakajirudia.
Nikafanya vile vile.
Mm.
Umeona? Sasa kesho yake, si ndio?
Mm.
Ule mta wao wamerudi, si ndio?
Mm.
Mimi nikatoka tena kama kawaida yangu kwenda kuna nilikufuta.
Yeah.
Nimerudi nikamkuta yeye kakaa kitandani. Sasa nilivyomkuta kakaa kitandani nikamuuliza, mbona umekaa hapa?
Mm.
Umeona?
Mm.
Akafanya tu kama siku zile, akunijibu wala nini, akawa kagandisha vile vile macho.
Aha.
Umeona?
Aha.
Basi mimi sikumjali, nikapanda kitandani nikalala. Sasa kesho
Mm.
yake ndo nikamuuliza, mbona unanifanyia michezo mimi sielewi? Akaniambia hapana, unajua jana ulivyokuwa unanioji kuna watu watatu walikuja kwenye nyumba yetu, nilikuwa nawatazama hapo, waliniambia nisiseme, yeye ndo akaniambia mimi hivyo.
Mm. Yeye ndo anakuambia hivyo. Mm.
Ule muda unaniuliza walikuwa yani nyuma yako, sema wewe hukuweza kuwao.
Kwa
Mimi nikamuuliza sasa hao ni watu gani? Ni majambazi au wachawi?
Mhm.
Akaniambia hao ni wachawi, wangekuwa majambazi si wangevunja mlango, wangekuja na ishara yoyote ya kiujambazi.
Mm. Okay.
Nikamuuliza wewe unawajua? Akasema hapana, ila kuna mama kama nimewahi kukutana naye haya mazingira.
Ah.
Nikachekecha, nikasema huyu ananipoteza.
Mm.
Ila mimi tayari nafahamu yeye mwenyewe yupo. Akamwambia okay sawa, lakini siku nyingine ikitokea hali ya hivyo niambie.
Okay.
Akaniuliza sasa hata nikikwambia wewe utafanya nini?
Anakwambia hivyo?
Umeona? Kwanza hata kuwaona uwezi. Nikamuuliza sasa wewe umejuaje mimi siwezi kuwaona? Mbona wewe umeweza kuwaona?
Mhm.
Kwani tofauti yetu mimi na wewe ni ipi tofauti na jinsia zetu?
Mm.
Akaniambia hamna tofauti. Basi nikawa nimemwacha.
Mhm.
Kesho yake tena hawakutoka.
Sawa.
Kawa ametulia. Sasa nilichokuja kukifanya, yule mzee akaniambia twende nyumbani.
Ndio.
Siku hiyo tu nimefika pale, yule mzee kaomba maji.
Mm.
Hali ya mwanamke kwanza ikabadilika, ikawa ni hali mbaya kabisa.
Mhm.
Kajiuliza vipi? Yaani sio hali mbaya kiafya, hali mbaya ile tunasema kujisikia.
Mm. Ndio.
Ile unaona ile ukimwona mtu unakuwa hujisikii vizuri.
Mm.
Ndo alikuwa anaonyesha ile hali. Umeona bana?
Ndio.
Sasa mzee akaniambia huyu hapa tayari kuna namna shoti zimevutana. Umeona?
Sawa.
Tukaondoka. Tulivyoondoka usiku nikarudi nikamkuta kaninunia. Umeona?
Mm.
Nikimuuliza swali ananijibu kwa ghadhabu, yani ananifokea
Kwa ukali.
kwa ukali. Nikawa bado sijajua huyu mbona leo kawa hivi? Umeona?
Mm.
Akaniambia alafu mwisho leo kwa unaleta wageni wa ovyo ovyo nyumbani kwangu.
Usio unaita wageni.
Ehe, wa ovyo ovyo.
Mm.
Akuniambia usilete wageni, usilete wageni wa ovyo ovyo.
Mm.
Nikamuuliza sasa wa ovyo ovyo mimi nitajuaje huyu mtu ni wa ovyo au sio wa ovyo?
Mm. Ndio.
Mimi nimeshakwambia sitaki uwe unaniletea wageni wa ovyo ovyo. Umeona?
Mhm.
Nikamwambia sasa hapa mimi sijakuelewa. Basi kama hujanielewa ipo siku utanielewa. Akasema haya.
Mhm.
Nikaenda nikamuuliza mzee. Mzee akaniambia huyo alikuwa ameshajua mimi ni nani. Umeona?
Ndio.
Tulionana na hata nguvu alinipima nikamshinda.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa baada ya kumshinda anajua wewe hujui kwamba mimi ni lazima nitakwambia huyu mtu unayeishi naye ukoje. Akasema kweli. Sasa hapa mzee tunafanyaje? Mzee akaniambia hapo kijana tayari umeshapoteza,
Aha.
lakini naweza mimi nikakusaidia.
Mm.
Nikamwambia sasa tufanye namna unisaidie. Sasa kumbe na yeye kule kaishaamua nifuatilie.
Mm.
Huo muda tunaongea hivyo, yeye kule ananitazama.
Yeah.
Narudi tu nafika nyumbani nikaulizwa swali la kwanza. Ehe, mlikuwa mnaongea kuhusu mambo ya kusaidiana nini?
Mm.
Kaambia si mambo tu ya dunia, mke tunasaidiana tu. Mambo ya dunia. Ya dunia yapi? Kila mtu ana familia yake, ana maisha yake. Wewe mnataka msaidiane nini? Umeona?
Mm.
Akaniambia nije nikuone. Sasa nikaona anaanza kujidhihirisha kabisa na yeye.
Ah, sawa.
Lakini si katika yale mazingira ya amekiri.
Okay.
Umeona bana?
Ndio.
Ehe. Siku hiyo sasa mzee akanipa kadawa. Bana leo aka mtoto wangu ukienda kamwekee kwenye kamto,
Sawa.
kabla hajanyanyuka huyo atanasia hapo hapo akiwa kwenye yale mazingira.
Mazingira.
Bwana, nimechukua kale kadawa na kuja, nimepigiwa simu tu, sijafika hata nyumbani.
Eh.
Ako kamzigo nako kuja nako naomba ukatupie huko huko. Sasa nikajiuliza kamzigo gani?
Eh.
Umeona?
Eh.
Yaani ilibidi unajua nipate wazo sasa niende hata dukani nimnunulie mtoto hata mabiskuti manini.
Eh. Eh.
Akaniambia wewe jua mzigo, najua umeshanielewa. Ako kamzigo sitaki ukanyage nako hapa.
Mhm.
Aisee, ilibidi nigeuze nikarudi kwa mzee.
Eh.
Mzee bana, mzee yani naenda ndio nyumbani nakaribia napigiwa simu. Aka kamzigo akatakiwi.
Mm.
Mzee akaniambia hiyo kiboko yuko vizuri huyo. Usije ukazani wa kawaida.
Mhm.
Kaambia sasa mzee, mbona naona hata hofu ya kwenda sasa nyumbani, si nitaweza leo kulishwa sumu? Mzee akaniambia hapana. Sasa sikiliza, kama una roho ngumu. Mzee akanipa kakinga.
Kinga. Mm.
Akaniambia unakaona aka usikaache sehemu yoyote utakayokuwa nayo katakusaidia.
Mm.
Kweli nilivyoenda sasa siku hiyo ndio ikawa siku ya ugomvi na ndio siku ya kuachania hiyo.
Okay.
Kwa sababu nilipofika sekeseke zilizokuwemo mule kwanza pale pale akaniambia bana, mimi nimeitwa nyumbani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia umeitwa nyumbani? Sasa natakiwa niende nyumbani. Nikamwambia sawa, naenda lakini na mtoto na ninaweza nisirudi.
Mm.
Nikamwambia sasa usirudi vipi, wewe ni mke wa mtu?
Ndio.
Umeona?
Mm.
Akaniambia ndio hivyo. Mimi nikajua ananifanyia masiara. Basi kaondoka. Baadaye mimi nimekutana na mzee. Nikamuuliza, mzee bana, huyu mtu mbona alivyokuwa ananiaga akawa ananiambia maneno kama hawezi kurudi tena.
Mhm.
Mzee akaniambia huyo kaishaelewa, hapo tayari mmeshakuwa mafahali wawili. Sasa nyinyi kuishi zizi moja hamwezi.
Ah, sawa. Mm.
Huyu anaenda nyumbani kwao, lakini usitegemee mazuri.
Sawa.
Akamuuliza kiaje? Akaniambia hao huwa hawashindwi, na hapo tayari yako kakinga nilikokupa ni kagumu, lakini kataenda kutafutiwa utatuzi huko, na lazima watarudi, watakuwa wanakuja hapa na mtoto, kwa sababu mtoto sikaishaingizwa.
Mm. Mhm.
Akasema sasa haya mambo haya